Majani haya ni bangi inayotumiwa kwa matibabu. Ina kiwango kikubwa cha cannabidiol au CBD maarufu kwa kutibu uvimbe, uchungu mwingi na homa ya asubuhi.
We'll take them to manufacturing
Mwaka 2017 Lesotho ilikuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuhalalisha kilimo cha bangi kwa ajili ya matibabu, hatua iliyobuni kiwanda kipya kabisa kwa nchi hiyo ndogo ya kusini mwa Afrika. Pontseng Mahane alihama kutoka mji mkuu Maseru na kurudi kijijini ili kuifanyia kazi kampuni ya MG Health. Hakuwahi kufikiria kwamba siku moja angekimu mahitaji yake kwa kilimo cha bangi.
First time I heard about it, I couldn't believe that this thing can come here at our village at Marakabai.
Mara ya kwanza niliposikia sikuamini kama kitu hiki kingekuja katika kijiji chetu hapa Marakabai.
But it happened.
Ila ilitokea na inafanyika.
It is here, it is alive.
Kwa sasa hakuna haja ya kuondoka kwenye vijiji vyetu na kutafuta kazi.
And there is no need of us to go outside our village and look for some jobs.
Lesotho ina mazingira mazuri ya kulima bangi, ila MG Health ndiyo kampuni ya pekee inayouza bangi inayotumiwa kwa matibabu kuelekea nchi za nje. Kwa sababu bangi hii inatumiwa kitabibu, viwango vyake vya uzalishaji viko juu mno. Katika miaka 5 iliyopita, kampuni ya MG Health imewekeza zaidi ya euro milioni 34 katika unyunyizaji maji katika mashamba na hata kuwapa mafunzo wafanyikazi wake, miongoni mwa mambo mengine. Kwa sasa inataka kuipanua biashara hii.
We employ over 280 people.
Tunaajiri zaidi ya watu 280.
These are young people, very smart people that were never able to find jobs.
Kuna vijana werevu sana, watu ambao walikuwa hawana kazi, na leo hii tunauza bangi Poland na Ujerumani, na muda usiokuwa mrefu tutauza Uingereza.
And today, we're exporting into Poland, Germany, shortly into the UK.
Ila hii si habari njema kwa kila mmoja. Huku bangi ikitarajiwa kuwa biashara kubwa, wakulima wadogo wadogo sasa wanaacha kuulima mmea huo ambao walikuwa wanauza kimagendo nchini Afrika Kusini. Tekisoi Kamoli ndiye mkulima wa pekee wa bangi aliyesalia katika kijiji hiki. Kuvamiwa na polisi mara kwa mara na ushindani wa bei kutoka nchi jirani ya Swaziland ni mambo yanayomuia vigumu kuendelea na kilimo chake cha bangi. Mambo yalikuwa mazuri mno kwake kabla kuhalalishwa kwa bangi.
Ehlile matekwane ehlile ntho e lengwa haholo. Wa kgolwa le bo ka hara masimo ka monana, masimo a neng a lengwa dipooneng e ne le masimo a mmalwa.
Katika kijiji changu kila familia ilikuwa na shamba la bangi. Ilikuwa imejaa hapa, na hivyo ndivyo watu walivyojikimu.
Ho lengwa matekwane haholo ebile batho ba bangata dintho tse kang bo bana ba batho ba bangata ba rutehile ke tjhelete ya matekwane nakong eno.
Watu hata hawakujali kulima mahindi. Wazazi walikuwa wanaweza kuwapeleka watoto shule kwa ajili ya bangi.
Ehlile a lengwa ka bongata.
Gharama ya leseni ya kuuza bangi nchini Lesotho ni euro 32,000, kiasi kikubwa mno kwa wakulima wadogo ambao huwa wanalengwa sana na maafisa wa polisi.